Sasa Engineer Ezra John Chiwelesa atafuatiwa na Mheshimiwa Yahya Ali Muhata. Mheshimiwa Riziki Saidi Lulida ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na mimi kwa kunipa nafasi ili niweze kuchangia katika hotuba hii ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Kipekee niungane na wengine waliotangulia ku appreciate kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais kwenye kukuza utalii. Amekuwa champion wa utalii katika nchi hii, kwa hiyo na mimi niungane na wengine kwenye kumpongeza. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri na msaidizi wake kwa hotuba nzuri, lakini usimamizi wa hotuba hii katika maandalizi, lakini pia na bajeti ambayo walikuta njiani ambao wameendelea nao na sasa wanaimalizia. Labda mimi jambo moja tu la muhimu, Mwenyekiti, nitakuwa na uchangiaji kama sehemu mbili, hasa mambo yangu yanahusu jimbo langu, alafu baadaye nitaenda kwenye mambo ya jumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika rekodi za Bunge nadhani nimekuwa naongelea sana swala la ardhi kwa wananchi. Mwaka 2022 Mheshimiwa Rais akiwa Bukoba kwenye uwanja wa Kaitaba tarehe 9 mwezi wa 6 alitoa maelekezo specific kwa mkoa wa Kagera kwamba tutafute maeneo kwa ajili ya kufanya shughuli za kilimo na ufugaji ili tuweze kunyanyua uchumi wetu. Na ilani pia CCM imeahidi kwenye habari ya kuongeza maeneo. Lakini kelele yangu kubwa au jambo ambalo nimekuwa naongea ndani ya bunge ni kwamba maeneo hayo hayako kwenye mikono ya watu, ni maeneo ya serikali. Kwa sababu rais anavyoelekeza akasema maeneo yatafutwe, maana yake anaelekeza watu wake watafute maeneo. Sidhani kama anaelekeza wananchi watafute maeneo, na wananchi kama walikuwa na maeneo hawana haja ya kuomba maeneo. Sasa kwa habari ya wilaya ya Biharamulo, nataka tu nitoe rekodi nzuri Mheshimiwa Mwenyekiti, naingia katika rekodi za bunge. Sensa ya mwaka 2002 Biharamulo ilikuwa na wakazi 159,055. Ile eneo letu la makazi na kilimo likiwa hekta 183,400. Mwaka 2012 tumetoka 100,000 tukaenda 323,486. Eneo bado ni ile ile 183,400. Mwaka 2022 457,114. Eneo bado ni ile ile 183,400. Niliposimama hapa, jimbo la Biharamulo ndio jimbo linaloongoza kwa idadi ya watu kwa mkoa wa Kagera. Lakini miaka zaidi ya 20 eneo la makazi na kilimo bado ni ile ile. Ni jimbo namba 20 kwa wingi wa watu Tanzania katika majimbo 264. Sasa hatuwezi kila siku idadi ya watu inaongezeka, hatuna shughuli nyingine. Mheshimiwa, sisi hatuna viwanda, maeneo ya viwanda kama Njombe. Shughuli yetu kubwa Biharamulo ni kilimo na ufugaji. Kama idadi ya watu inaongezeka, hatupewi maeneo ya kulima wala kufuga. What is the meaning ya watu kuwepo pale? Lakini serikali imekuwa inahamasisha watu wazae na kuongezeka, miundombinu inaletwa, lakini maeneo ya hawa watu kufanya shughuli za uchumi hawapewi. Inasikitisha, inaumiza watu wangu wamekuwa wanaishi kama wakimbizi kwenye nchi yao. Kwa hiyo niombe, Mheshimiwa Waziri anaelewa, nilishapeleka maombi ya kata 4 kwake. Kata ya Nemba nikaomba hekta 5,000 tu tuanzie. Nikaomba kata ya Nyanza eneo la Rukako hekta 5,000 tu tuanzie. Nikaomba kata pia ya Nyakahura waongezewe eneo. Nimeomba Nyakanazi waongezewe eneo pale hekta 5,000. Lakini pia nimeomba na kata ya Katahoka waongezewe eneo. Tukishapewa haya maeneo, hawa watu wanaofuga na kulima wataweza kupata maeneo mengine. Hatuwezi kuongeza idadi ya watu ambao hawana maeneo ya kufanyia kazi. Lakini mbaya zaidi, mifugo yao hata na maisha yao ya kawaida wananchi wanateseka. Mimi niliuliza hapa kwenye taarifa za kamati wakati uliopita, nadhani bunge la mwezi wa pili. Hivi mtu anaenda kuokota kuni? Yaani kweli kama kweli mnatufanya sisi maeneo yale hapo kwetu tumezaliwa hapo na sisi ndio wahifadhi wa kwanza. Kwa sababu mhifadhi ambaye ametoka darasani sio mhifadhi wa kwanza, asingeyakuta. Wahifadhi wa kwanza ni wananchi wa lile eneo. Wale watu lazima washirikishwe. Na mbaya zaidi unashangaa ulinzi shirikishi ni wa nini? Mbona mapolisi hawa wa kawaida tunashirikiana nao vizuri, tunakuwa na ulinzi shirikishi? Wanajeshi mbona hawagombani na wananchi? Shughuli nyingine au vyombo vingine mbona havigombani na wananchi? Kila siku ya TFS tu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tusaidie mwenyekiti kupitia bunge hili. Hawa watu ni Watanzania na hili bunge ni lao, lazima nije niwasemee, hawezi kuja humu. Lakini ninachoomba tuongezee maeneo ili watu wapate maeneo ya kufanyia kazi, shughuli zao za uchumi zinakwama. Hilo jambo naomba niliweke specific. Wafugaji wangu wanateseka, laki moja moja hizi sasa imefikia stage watu wamekuwa watumwa, lakini tulishaomba maeneo tuongezee mle ndani ya hifadhi. Naamini waziri wakati anajibu hiyo atalifanyia kazi. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, ninayo hifadhi ya Burigi pale kwangu. Hii hifadhi Mheshimiwa Rais alipopita Biharamulo tarehe 8 mwezi wa 6 2022 nilimuomba eneo la geti la kuingilia kwenye hifadhi kupitia Biharamulo mjini.
Hayo ni maelekezo ya Rais, alisema amepokea na akatoa maelekezo lifanyiwe kazi. Kwa hiyo naomba kwenye kuhitimisha, Mheshimiwa Waziri, nadhani wewe hukuwepo lakini serikali ni ile ile. Ningeomba nipate majibu pia wakati unahitimisha nijue tunaishia wapi. Lakini hifadhi hii ya Biharamulo Burigi, Mheshimiwa Waziri, kwenye kikao na wabunge wa Kagera nilisema watu wangu wanakamatwa kwamba ng'ombe wanaingia mle, lakini kuna ng'ombe wengi sana, makundi ya ng'ombe ya wageni wameingizwa mle. Inahatarisha usalama wa nchi yetu na usalama wa area yetu ya Biharamulo. Sasa kama unaweza ukahesabu simba ukajua ni wangapi ukatuambia hapa, ukahesabu nyati, ukahesabu chui na vitu vingine, kipindi mnahesabu wanyama hivi, hizo helikopta zinahesabu wanyama au ng'ombe hamuwaoni kweli? Kwa hiyo nilikuwa naomba ng'ombe wale waondoke kwenye hifadhi, kwa sababu hawezi kuweka ng'ombe za watu wengine, tena sio wageni, sio Tanzania na wageni, alafu ng'ombe wa watu wetu kwenye hifadhi tu ya TFS wanakamatwa. Nilikuwa naomba hilo nipate jibu. Nilisema pale mkaniahidi kufanya operation maalum. Operation sijaiona mpaka leo naingia kwenye budget. Kwa hiyo naomba mnisaidie kwenye hilo. Lakini kitu kingine cha muhimu, Mheshimiwa Waziri, uliniahidi kwamba mnahamisha tembo Kimisi mnawaleta Burigi. Sasa ndugu yangu, kelele za tembo hapa zimekuwa kubwa. Watu wa Nyakahura kwangu pale hawalali usingizi. Sasa tena uchukue tembo zaidi ya 200 watoe Kimisi uwalete pale jamani. Hivi kweli hapo sikuongezea matatizo Mheshimiwa Waziri? Kwa hiyo nilikuwa naomba kama wanyama wanakuwa wengi tufanye kazi ya kuwavuna. Hamwezi kuwa na vitu visivyovunika. Kwa nini tusiangalie jinsi ya kupunguza hawa wanyama? Huenda wamezaliana sana, tuwapunguze ili wananchi waweze kupata kwa ahueni, waishi kwa ahueni, lakini halikadhalika na wanyama wasilete vurugu kwa wananchi. Nilikuwa naomba hilo mliangalie, ni jambo la muhimu sana sana sana. Lakini kwa kumalizia, na kata moja inaitwa kata ya Kalenge, naibu waziri anaelewa. Kuna viboko zaidi ya 20 kwenye kijiji, kwenye mto ambao uko kijijini. Alishatuma watu kutoka Kigoma wakaja wakaangalia. Tunachoomba wale viboko waondolewe. Kile ni kijiji tu cha wananchi, sio hifadhi. Waondoweni mwapeleke sehemu nyingine ili wananchi waweze kufanya kazi kwa amani. Kwa sababu hiyo mnaotuambia fidia, wameharibu mazao sana. Kila siku napigiwa simu kuhusu fidia. Wameshaumiza na wananchi kule. Kuna nyata amepiga mwananchi akamuua. Shilingi milioni 2 unaosema mmeongeza, kifo cha mtu hakina thamani, hata mngeweka milioni 100. Lakini pesa hii bado ni ndogo kwenye kulipa fidia. Nilikuwa naomba uangalie jinsi ya kufanya ili angalau wananchi wanaoumia na wanaoumizwa na hawa wanyama waharibifu kwa kiwango kaongezeke kidogo na wao wapata ahueni. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi ya kuchangia, asante sana. Naunga mkono hoja.
Asante sana Engineer Chiwelesa. Nimwite.